Haya. So unasikia? Nakuja. Unaivuta hivi.
Kisha nikaona wanyama wanne wakitoka baharini. Wa kwanza alikuwa ni simba mwenye mabawa mawili. Wa pili alikuwa ni dubu mwenye mifupa mitatu. Wa tatu alikuwa ni chui mwenye kuwa vichwa vinne. Mnyama wa nne alikuwa anatisha sana. Alikuwa nazo pembe 10 kichwani mwake. Alikuwa na meno ya chuma na miguu ya chuma. Pembe ndogo ilizuka kati ya zile 10. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na sura ya binadamu. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na macho ya kuona tu. Pembe ndogo hiyo ilinena maneno ya kumkufuru Mungu. Pembe ndogo haikuwa na masikio ya kusikia chochote. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha amri. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha ibada. Toka kuabudu Jumamosi kwenda Jumapili. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha nyakati. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, mtawala wa Babeli. Mnyama wa pili alikuwa dubu, Yunani na Uajemi. Mnyama wa tatu alikuwa chui, mtawala wa Uyunani. Mnyama wa nne mwenye kutisha ni mtawala wa Rumi. Ibada ya sanamu ilianza kule Babeli. Kuabudu sanamu kulianza tangu Babeli. Kanisa la Kirumi, Kiyunani ndilo Babeli. Neno hili Babeli maana yake ni machafuko. Babeli, kanisa